Haina shida kabisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونستعينك ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المؤكد على ذلك بقوله: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. ثم الصلاة عليه وعلى جميع صحابته منهم من تعجب قائلا: أجبت لمن يطلب الغنى بغير النكاح. قولوا جميعا استغفر الله.
Astaghfirullah.
Bwana Hamisi Steve, sema labbaika. Kwa nafasi nilionayo katika Uislamu nimekuozesha Bi Hasanati kwa mahari iliyokubaliana. Sema nimekubali na nimemuoa Bi Hasanati kwa mahari tuliyokubaliana. Bwana Hamisi Steve, sema labbaika. Kwa nafasi nilionayo nimekuozesha Bi Hasanati kwa mahari iliyokubaliana. Sema nimemuoa Bi Hasanati kwa mahari tuliyokubaliana. Bwana Hamisi Steve, sema labbaika. Nimekuozesha Bi Hasanati kwa nafasi nilionayo katika Uislamu. Sema nimemuoa Bi Hasanati na insha Allah tamwamrisha mema, nitamkataza mabaya, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Ikibidi kutengana, nitafuata mila na taratibu za Uislamu kama nilivyokuja kumchukua. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Moja kuleta rasmi dini. Kuoa shaoa, kuoa shaoa. Kutoka mbali sana umekuja huku. Kwa sababu gani? Kumtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ina maana sasa hivi hata kukutana na mjomba njiani, mkeo unamshika mkono na sio matusi kwa sisi watu wa Tanzania tamaduni zetu. Lakini mwanzo kwa uwezi kujiweka kipaumbele mbele ya wazee wenye heshima kama hii. Ina maana kwamba ndoa ishahama sasa ile majukumu kwa wazee wote na wajomba, majukumu yamerudi kwako, yamerudi kwako. Kweli binadamu akikaa sehemu moja huwa wanapishana viswahili, lakini sasa kuna njia za Uislamu maisha ya mke na mume. Mwanamume shupavu asifiwi kwamba kila siku anampiga mkewe, na sio kila siku kumpiga mkewe. Au unasema chumba cha kwako wewe mpaka chumba cha pili wanajua kinachoendelea, yani kinachotendeka kitu gani. Hayo maisha hakuna. Lakini ndoa sio kila mtu ataenda kumshauri. Ndoa haishauriwi maskani. Utaambiwa atapiga chini wanawake. Kwa hiyo lugha yetu ya mjini mademu wapo wengi. Lau kama mademu wangekuwa wengi, wewe usingezaliwa na baba yako huyo aliyekuzaa mama yako huyo. Si umeelewa eh? Walivumiliana. Walivumiliana. Wakati wakafichiana siri zao, matokeo yake wakafa pamoja. Kwa hiyo na wewe sasa, pamoja pesa zipo, umri unakuruhusu, wanawake wako wengi sana.
Wa salam kwema.
Lakini thamani ya mwanamume sio kila mwanamke kumfuata na nguvu.
Huku network inasumbua. Kuna baadhi ya maeneo ukisimama network ipo, kuna baadhi ya maeneo ukisimama network hakuna.
Huo sio uungwana. Hayo ni maisha ya kinyama. Hayo ni maisha ya kinyama.
Kuna baadhi ya maeneo network inakuwa pamekaa, kuna baadhi ya maeneo network
Amrishe mema kweli, yani usikalili uingie katika utendaji na umkataze mabaya. Imetokea la kutokea, wazee wanakuja na sio neno dogo tu kaongeza sukari imekuwa nyingi, unakuja kushtaki, itaonekana wewe una akili na familia yako pia itakuwa haikuzilea.
Wamefika wawaji ndo wanawake naona wamefika kwa wanawake.
Sasa utawatukanisha wazee wako. Fuata mila ya Uislamu, fuate Mtume, wafate wazee wa karibu ya wewe na wewe huko na ndugu zako waliokuzidi umri na wenye ndoa.
Wamefika wawaji. Itakuwa.
Usimfuate mtu ambaye hajaoa akaenda kutaka kumtaka ushauri. Maisha hayo hayapo. Ishi kisasa, mkeo ataishi kisasa. Lakini ule uzamani unaoishi wazee wetu ndio mila ya Uislamu. Ndio mila ya Uislamu. Wazee, kama kuna mtu na jambo lake muongezee na saa zake, hakuna tusome dua, tuendelee na majambo mengine. Mjomba naye pia umemuona wewe mjomba wako. Umeelewa eh? Mjomba sio lugha ya matusi, mjomba ndio mama. Umeelewa eh? Ina maana wewe huyu ndio wa karibu yako kuliko na nani? Mama mkwe wako. Umeelewa? Kwa hiyo mfanye kama rafiki. Mfanye kama rafiki, atakwambia matatizo ya mkeo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wazee karibuni. Tumia dakika mbili hizi. Soma dua mzee.
Mimi na lolote, ngoja nizungumze na mjomba. Mjomba bwana, jambo dogo maliza muhimu, jambo kubwa Sawa mjomba wangu. Karibu sana nyumbani. Jibu wako ushakuangalia ushaangalia.
Kwa baba.
Kila kitu. Sawa bwana. Tatizo dogo kubwa limekushinda nikufikishie.
Sogea bwana.
Sawa, nyie ni wanangu wote. Sawa bwana.
Kosa atakalolifanya yule kutokana na wazazi wake.
Weka bila.
Wewe umelewa kweli? Hata wewe unakosea. Lakini sio wazazi wako wamekufundisha hivyo. Kuna mambo mengi sana huwa tunachanganya watoto wetu mapenzi yetu sisi.
Kumbe ndo maana. Kumbe ndo maana.
Yaani mapenzi yetu sisi tusiwatukanisha wazee.
Kwa unasukuma nini?
Unaelewa bwana? Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Nasukuma gari iende mbele.
Allahumma ij'al jama'ana hadha jamaa marhuma wa tafarruqana min ba'dihi marhuma.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tanulile.
Chini.
Wapeo bwawa ukavu wa wale. Nakula wanakula mwali wanachukua nakula wanakula.
Wako hapa dereva wetu wale.
Wapo kule kazi Mzumbe.
Nipite.